Sikiliza kesi ya naibu rais aliyetimuliwa mamlakani Rigathi Gachagua katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Kadhalika, mahakama itasikiliza ombi la mwanasheria mkuu la kutaka kuondolewa kwa amri ya kumzuia Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais. Aidha, Gachagua alikata rufaa hapo jana ya kupinga uamuzi wa jopo la majaji watatu ambapo ilibaini kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaruhusiwa kisheria kuteua jopo la majaji kusikiliza kesi mahakamani. Mwanahabari wetu Seth Olale yuko mahakamani, atakuwa anatujumuisha ama anatufahamisha mengi kuhusiana na yatakayokuwa yanajiri, lakini kama unavyoona picha za moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani, mawakili wakiwa wamefika. Nafikiri kutakuwa na utaratibu kabla ya kesi kuanza kirasmi, kwa sababu lazima kusikilizwe ile kesi ya kukata rufaa ambayo ilifanywa jana na naibu rais kupitia mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite na wengine. Hayo ni kuhusu yanayojiri mahakamani. Naam, bila shaka pia nitakufahamisha baadaye kuhusiana na wahadhiri hapa nchini kutishia kufanya mgomo. Wahadhiri wa vyuo vikuu humu nchini wakiwa wameanza mgomo leo kwa sababu serikali imekosa kutimiza masharti waliokubaliana na muungano wa wahadhiri.